Mimi nataka nipongeze Isaac kwa sababu amesema kwamba kulikuwa na ile forced watu kulazimishwa kuchukua equipment ya mahospitali. Na juzi tumeanza kuuliza, who is paying for this equipment? Ni nani walipewa hizi tenda ya kusupply hizi equipment? Sasa haya ndio mambo yale yameanza kuonekana kwa Ministry of Health. Isaac aliona mbele na alijua kwamba kama angeweka sahihi angekuwa anaweka watu wa Bomet kwa deni ambayo haijui iliingia namna gani. He was right. Na sisi tunasema these are the leaders we want and the leaders we need and the leaders we must have. Kwa hivyo mimi nawasihi, tafadhali tuungane, tushikane. Na mimi niko hapa na nimesikia mwito wa Mbadi, nimesikia mwito wa Ng'eno, nimesikia mwito wa Oparanya, nimesikia mwito wa Ranguma na wengine wote ambao wamenena. Juhudi letu ni kukuja pamoja, na ndio hapo mimi nasema tunaweza kuja pamoja, tuunge ule mrengo ambao utaitwa NASA, National Super Alliance, ili yule ameiba dawa ya hospitali anaswe, yule ameiba pesa the National Youth Service anaswe, yule ambaye alipiga Isaac Ruto anaswe. Kwa hivyo tunaweza kujenga NASA. Na mimi nawaona, nawauliza, je, angalia yule yuko karibu na wewe, muulize, wewe unataka kunasa ama unaswe? Uliza yeye, unataka kunaswa ama unase? Tunataka tunase wezi, tunataka tunase wale wanahujumu demokrasia, tunataka tunase wale ambao wanasumbua viongozi kama Isaac, tunataka tunase wote, tunase Jubilee ili wasisumbue Wakenya. Kwa hivyo nawaomba tufanye juhudi, na sisi kama viongozi tutazidi kujadiliana, kwa sababu Kenya ni kubwa kushinda sisi wote, na ni lazima tuungane, tuwe na serikali njema, uongozi mwema katika taifa letu. Kwa hivyo hapo nitakomea nikisema tu pole tena kwa ndugu yangu Isaac. They nearly finished you, but they failed. They failed miserably. And now it is their turn because the ballot is near. Waonyeshe kabisa vumbi, na nyinyi watu Bomet msimame imara na ndugu yangu Isaac Ruto. Asanteni sana.